Niko na mheshimiwa DC wa Bagamoyo, heshima yako.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru.
Okay, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia uzinduzi wa chuo hiki cha ufundi na ubunifu wa mavazi. So far tukio zima umelionaje na hiki ambacho amekifanya ndugu zangu hao?
Nawapongeza sana CJ, wamefanya jambo kubwa sana. Ni wageni kwenye industry ya mitindo na mavazi, lakini leo hii tumeona wameshaacha alama, wameanzisha college ya ambao vijana wanakuja kujifunza kitu ambacho vijana wengi ambao wako kwenye industry hii bado hawajafanikiwa kuanzisha. Kwa hiyo nawapongeza, na mimi naona safari yao itakuwa kubwa na naona future yao mbeleni. Kwa hiyo sisi kama vijana tuliopo serikalini, jukumu letu kuendelea kuwaunga mkono ili waweze kutimiza ndoto zao. Yeah.
Unafikiri kuna haja pengine kwa watu wengine kufungua vyuo kama hivi ili kufundisha wanafunzi kujua ubunifu wa mavazi na vitu kama hivyo?
Muhimu sana kwa sababu katika maisha kila unachofanya lazima uache alama. Tunaita legacy. Sasa kwa pamoja na wao wanafanya hii biashara, je, wao wamezalisha vijana wangapi wengine kama wao baadaye? Kwa hiyo hiki kinachofanyika ni vizuri kila anayefanya ubunifu wa mavazi akakifikiria na akafanya, kwa sababu kweli hii industry ni kubwa na soko ni kubwa na fursa ni nyingi. Kama tutawaandaa vijana wengi zaidi katika hii sekta, naamini tutaondoa wimbi kubwa la vijana kukaa mitaani kwa kukosa kazi.
Mheshimiwa, lingine nilikuwa natamani kuuliza sana, nashukuru nimekuona leo, ningependa pia kufahamu. Tuliona video yako ukiwa una rap, maona watu wengi wakapenda na wakashangaa kumbe mheshimiwa anajua kurap. Tungependa kujua ulianza lini pengine kupenda muziki na kuwa na uwezo huo wa kuweza kurap na vitu kama hivyo?
Ni talent kama talent nyingine, na nilianza nayo toka nikiwa shuleni. Kwa hiyo nimesimama kwa sababu tu ya nature ya kazi yangu, mambo yamekuwa mengi, lakini naandika mashairi, nasoma mashairi. Yeah, nimefanya ndani hata nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni malengo kuwa pengine mwanamuziki?
No, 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 no. Ni just talent.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini umechagua muziki wa kurap pengine labda sio kuimba? Unaogopa sana kurap.
And of course watu wanaona kama na rap, lakini mimi nadhani mashairi, that's another way ya kufikisha message.
Okay.
Yeah.
So, una kipaji, tutegemee pengine siku moja ukaandika wimbo kama tu zawadi kwa Watanzania tukasikia ambacho umekifanya mule.
Nafikiria kumwandikia shairi zuri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi hii. Very soon. Yeah.
Sawa. Mwisho labda kwa Watanzania, tumekuja kufungua chuo hiki na tunasema Tanzania ya viwanda, unawaambia nini pengine kwa wengine ambao wanapenda vitu kama hivi?
Viwanda ndo sehemu pekee ambayo vijana wengi wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo sera ya Tanzania ya viwanda tuiendeleze. Tunapofungua viwanda kama hivi tunaajiri vijana wengi na wao wanaweza kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni muhimu vijana ambao wana potentials wafikirie uwezo wa kuwekeza katika fursa mbalimbali za viwanda katika nchi yetu, katika sekta mbalimbali, ili tuweze kufungua milango ya ajira kwa vijana wengine. Yeah.
Mheshimiwa, asante.
Asante. Kwa hiyo ukitaka mafanikio kijana mwenzangu, you have to fight. Lazima ukubali kupigana. Hakuna swala la kuwekewa chakula mezani. Lazima upambane. Na mimi ni stick kwenye swala la passion. Inawezekana mimi mkuu wa wilaya, lakini ndugu yangu Joshua anapokea mzigo mzuri kuliko hata mimi mkuu wa wilaya. So stick to your passion. Kama unaweza kuimba vizuri, basi jitahidi uweke discipline kwenye kuimba, uimbe, uimbe mpaka uje kuwa mwimbaji mkubwa kwenye industry. Kama unataka kuwa mwanamitindo, do it at your best. Kuhakikisha when we talk about people in the fashion industry, Africa pengine na dunia wawe uwe recognized. We need to see ourselves from that level. Tutoke nje ya box vijana. Unataka kuwa mchezaji, hakikisha unafanya mazoezi, unacheza mpaka kesho na kesho kutwa tupate kina Samatta wa kutosha. Lakini kukaa na kulalamika, vijana wenzangu, hatuwezi kufika. Mimi nawaomba sana ili liwe fundisho kwetu sisi vijana kwamba nafasi ipo. There are a lot of potentials in this country. Kwenye industry mbalimbali, wapo waigizaji mamillionaires, wapo wasanii kina Diamond mamillionaires, wapo kwenye fashion mamillionaires, and they're doing a great job. So badala ya kukaa na cheti chako unazunguka unalalamika, hata Mungu anakushangaa, Kwa sababu kuna watu leo wana disabilities lakini they're doing wonders. Wewe mzima una miguu miwili, una mikono miwili, kwa nini usifanye kazi?
Wanawahitaji siku hizi wale. Wanahitaji wale. Soma, eh? Chawa. Why? Unakubalije kuwa chawa, eh? Eh? Why don't you work hard, eh? Kwa nini usifanye kazi? Kwa nini uwe chawa wa mtu? Eh? Kwa nini watu wasiwe wewe chawa wako? Eh? That's the vision we need to have as young leaders, eh? Tunaweza. Tunaweza kabisa. Lakini kingine mimi nataka niseme, nisichukue muda mwingi wa mgeni rasmi. Vijana tupendane. One thing tunafeli kwa sababu hatupendani. Imagine mimi niko kwenye political career. Kama ningekuwa na roho mbaya mbaya sasa udogo, biashara ingeishia hapo. Lakini sisi kama vijana lazima tupendane. Ujiulize wewe leo hii ukitangulia mbele za haki, watu wakukumbuke kwa lipi? Ukitaka kujua kama umeishi duniani, basi hakikisha umegusa maisha ya watu. Tupendane, tusiwe sehemu ya kukanyagana, tunyanyuane. Ukimwona mwenzako amepiga hatua, mshike apande zaidi. Huyu kijana yuko kwenye fashion industry, mimi niko kwenye political career. Shida iko wapi? Kumshika mkono naye akafikia ndoto zake. Lakini tu anafanikiwe kuliko mimi. Lakini hatujui unapomsaidia mtu ndio unafungua baraka na milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Si ajabu yale mema nilomtendea Joshua na wenzake, leo pengine ndio Mungu amenisaidia na mimi niko hapa. Eh? Sababu kuna mwingine anakuambia how did you manage? Wewe umeolewa, una watoto, una kazi na bado unasoma na umemaliza. Ni baraka tu, Mwenyezi Mungu tu ameamua kunifungulia milango. Eh? Kwa sababu mimi moyo wangu uko safi, naishi na watu vizuri. Kwa sababu leo niko hapa, sijui kesho nani atanifaa. Kuna ule wimbo unasema sichagui, sibagui, atanizika, simjui. Who knows tomorrow? Eh? Unajuaje huyo ambaye wewe unamcriticize na kumdharau leo? Unajuaje kesho safari yake itakuwa wapi? Maisha kuna kupanda, kuna kushuka. Tupendane. Mama yetu pale, mama mkwe ametupa fundisho kubwa sana sisi vijana. Hivi vitu wanavyotusapoti wazee wetu, sisi vijana tunatakiwa kusapotiana. Martin, God bless you my brother. Wala sishangae kwa sababu mimi Martin namjua, he's a man of open heart. Na kwa status yake wala haangalii kwamba wewe kwa sababu una jina au hauna. Ukienda lazima akusupport. So yani ni kitu kiko ndani ya moyo wake, ana ubinadamu, ana umoyo wa upendo. Na ndio maana mnamuona leo yuko hapa. Angeweza kufanya mambo yake mengi siku ya leo. Angeweza kuambia vijana, bwana ngoja nikurecommend kwa mtu mwingine, mimi huo muda sina. Lakini amejitoa sana. Brother, Mungu atakulipa sana. Jamani ndugu zangu, mimi nisiwe msemaji sana, niwashukuru sana. Tuendelee kuwatia moyo vijana wetu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, leo niliandika ile caption, sijui kama mmeisoma vizuri. Kuna kitu muhimu sana pale nimeandika. Nimeandikaje labda kama una kumbukumbu Josh? Yaani kwenye ile caption kuna jambo hapa nahisi umelisoma pale limekugusa sana.
Mimi pale mimi nimeguswa na dini.
Kuna kimoja kikubwa nimekitaja pale. Okay, kikubwa nimewaambia ipo siku nyinyi mtamvalisha rais wa nchi. Mmeiona hiyo? Yaani mimi nimeshaona ile passion walokuwa nayo. Kama mmemvalisha mpaka mkuu wa mkoa wa Pwani, why not the president? I see you there brother. Mimi kinachonivutia ni discipline. Yaani hawa vijana wana discipline jamani. Vijana wengi ni arrogant. Hawa ni wanyenyekevu, wanashaurika, wanasikiliza, wana adabu. Mama, hawa watoto wamekuzwa vizuri. Na huu ndio siri wa mafanikio. Ukiona mtu amefanikiwa, angalia, lazima discipline iwe factor moja ya kuwafanya wafanikiwe. Keep it up. Shikilieni hapo hapo. Mimi nawaona mbali sana. Yaani nawaona mbali sana. Mark my word, ipo siku mtamvalisha rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan. Na why am I saying so? Juzi tulikuwa kwa Rufiji wakati tunakula chakula, Alimwambia Mheshimiwa Kunenge, aisee, hizi suti basi kwa zimeandikwa Tanzania ya Mama Samia. Sasa niwezeelewa sana. Mama kasema hivyo, nyi hamkuwepo ila mimi nilikuwepo. Kazi yenu kwanza mama ameshaiona. Kwa hiyo inahitaji tu mtu tu asukume kidogo tu, kitu ambacho watu wengi moyo huo hawana. Vijana tupendane. Hata mimi nisipokuwa mkuu wa wilaya, lakini najua kuna watu watanishika mkono kwa sababu ya namna ambavyo nimeishi nao. Jamani, nawashukuru sana. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe ndugu yangu, pacha wangu. Alipokuwa DC Handeni, mimi nilikuwa DC Pangani, lakini hatujakutana barabarani. Ni ndugu wa damu sana.